Ngao ya Jamii Hatihati kutochezwa kabisa, Simba waomba isogezwe mbele, ambapo imeelezwa kwamba kuna hatari kubwa sana ya Ngao ya Jamii kutochezwa. Awali mamlaka za soka ziliwaambia Simba na Yanga kuwa ngao inaweza kuchezwa kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 14, ila baada ya ratiba ikabadilika na mechi kupelekwa tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Nao Simba wanasema mechi ikichezwa tarehe 26 wao hawatapata muda wa kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Ikumbukwe mechi hiyo itapigwa tarehe 20 mwezi wa 9, hivyo Simba wakimaliza Ngao ya Jamii, maana kesho yake tarehe 17 wanatakiwa kusafiri kilomita zaidi ya 3411 kwenda Gaborone, kisha tarehe 20 kucheza mechi kubwa na ngumu, kitu ambacho kwao kinawawia vigumu. Wao Yanga wako tayari kucheza Ngao ya Jamii kozi mechi yao kimataifa ni tarehe 21, hivyo watapata siku 3 za mapumziko kupumzika, ila wao Yanga wanasema tofauti na tarehe 16 hawachezi. Kwa hiyo mpira umebaki TFF na bodi ya ligi, wao wataamua kupiga pasi au kubutua, ameandika mchambuzi wa soka Hance Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni ratiba ambayo Simba Sport Club wameona kwa upande wao ni ngumu zaidi kuweza kutekeleza na kuweza kufanikiwa nayo na hiyo ratiba, kwa kuwa wao watakuwa na mechi mfululizo ambazo zitawafanya wasipumzike na wachezaji wao kukutana na hiyo Gaborone United kuwa wamechoka zaidi. Ikumbuke kwamba Simba watakuwa na tamasha lao la Simba Day ambalo litafanyika Septemba 10, hivyo watakaa takriban kama siku 5. Baadaye watakutana kwenye Ngao ya Jamii, na baadaye baada ya Ngao ya Jamii watatakiwa kukaa takriban siku kama 3 au 4 ili wakutane na mechi hiyo ambayo ni ngumu zaidi ya kimataifa, ambayo ni ya mtoano, ambayo ni hatima ni ipi Simba aende mbele au arudi kuendelea na ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo wao wanaona ni ngumu zaidi.